Hey yo, welcome to the session. This is A Town Podcast. My name is Dalevo. Okay, so today tutaongelea ni short story. Kama unavyojua si ni chimbo la hip hop, so tunaleta vile vitu ambavyo you never hear at any places. Snoop Dogg and the Queen. If you know, you know. Bana, nani nakumbuka, unajua katika controversials ambazo Snoop Dogg ana trending nazo ni controversial ya kwanza ni Snoop Dogg and the Queen smoking in White House, kama unajua hizo. Sasa smoking in the White House hiyo tutaiongelea, ni another things, but today tuongelee Snoop Dogg and the Queen. Snoop Queen, kama mnamfahamu Qeen Ellizabet, the former one, kwamba kulishatokea controversial alimsaidiaga Snoop Dogg ambayo ni hard task sana kuweza kusaidiwa na malkia wa Uingereza that time, ukiwa ni msanii wa hip hop tena gangster rap inakuwa ni criteria ambayo ni very funny. Ndio maana katika one among the things Snoop Dogg ana trending nazo, na you know kwamba Snoop Dogg anaga Grammy. Sasa Snoop Dogg anakuambia kwamba yeye anazogo tuzo zake tu ambazo ni kwake yeye zinamrefer as legendary apart from Grammys na tuzo zingine ambazo kwake anaziona sio tuzo actually. Bana, tukumbuke kwamba mwaka 2007 ambapo kesi ndo ilikuwa inaishia ishia, Snoop Dogg alikuwa baada ya American Most Wanted waliotoa na Pac, Snoop Dogg alikuwa anakabiliwaga na murdering case, kesi ya mauaji ambayo actually ni ilitokea na yeye alikuwa anasema ni self defense. Sasa kesi ilivyokuwa inarindima, Snoop Dogg alikuwa anafanya tour, music tour. Ikumbuke alikuwa anafanya music tour na kesi ndio ilikuwa inarindima kweli kwamba mauaji ambayo rapper Snoop Dogg ameyafanya. Sasa unajua Marekani kidogo wao wako strictly compared to kwetu sisi, kwa maana kwamba hata kama mtu anahusika na mauaji hata kufanya shows inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu utasemaje wewe ni kioo cha jamii huku unafanya mauaji? So that is a problem. Sasa Snoop Dogg bana akatua England as the first time, that time ndo alikuwa anaenda kufanya hiyo show yake, na kama nilivyokuambia nchi za Ulaya bana wako very strategic. Yaani hata journalist wanajuaga news za kuandika. Sasa journalist walikuwa washapata information usiku ule kwamba Snoop ataingia morning kuja kufanya show England. Kwa hiyo vichwa vya habari na titles ambazo leads ambazo wangeziweka kwenye vichwa vya habari ilikuwa ni kipi waweke sasa, maana anayekuja ni Snoop na anakabiliwa na kesi ya mauaji. Kwa hiyo aliandika, nakwambia jarida kubwa la Marekani na magazeti mengine, title alikuwa anatumia, kuna picha ya Snoop Dogg alikuwa ameshikilia blunt, if you know you know, alikuwa ameshikilia bonge ya blunt kubwa kweli, umeona. Sasa walichukua ile picha wakaiweka front page, afu wakaandika na title kubwa, "Kick that evil bastard away", yani muondoeni huyo muuaji nchini kwetu, umeona. Na ni mornings people wana wake up, ndo gazeti wanalokutana nalo, afu jamaa bado haja arrive, umeona. Kwa hiyo jamaa ana arrive airport na yeye anakutana na gazeti, kaekwa kashikilia blunt wake mkubwa kweli, umeona. Afu title "Kick that evil bastard away", muondoeni huyo muuaji nchini kwetu. Sasa kwa hiyo polisi wakawa na react na watu wakawa na react. Kwa hiyo Snoop Dogg akajua tayari ni hasara. Kwa hiyo show haitafanyika, sitaweza kufanya show, hasara kwa management na ni aibu pia. Lakini unaambiwa bad things create good things. Sasa kitu kilichokuja kutokea pale ni kwamba mjukuu wa Malkia, kama unamjua unamjua, yeah, mjukuu wake Malkia sasa hivi yuko mkubwa sana, sitakutajia jina, alimfuata Malkia akamwambia bibi yake sasa, akamwambia bibi, kuna hii story 1 2 and 3 na my favorite artist ni Snoop Dogg. Umeona? Yaani mjukuu wa Malkia akamwambia Bibi yake kwamba mimi msanii wangu nampenda ni Snoop Dogg, I don't care about hizo other things anafanya behind, but huyu mimi ndo ninayempenda. Sasa na amekuja hapa kwetu na magazeti yameandika hivi. Umeona? Malkia alisema let him stay, mwacheni akae. Sasa Snoop Dogg anatoka kwenye tour bus akuingia hotelini sasa, ambapo ndo alikuwa ameshukia. Watu wanamwambia hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki na nini na nini na nini na nini, hatukutaki, rudi. Anarudi ndani, meneja yake anamwambia guess what, good news, Queen she say you must stay. Malkia amesema unatakiwa ukae na utafanya show, there is no problem. Umeona? Umeona? Kwa hiyo vichwa kufika noon bwana, kwa Europe wako very fast sana. Kufika noon vichwa vya habari tena vikabadilika. Malkia ametoa agizo kwamba Snoop Dogg stay. Vichwa vya habari vinabadilika tena, who is Snoop Dogg? Mtu ambaye ni nani? Hadi Malkia anamuongelea na nini? Kwa kapata promotion ile shows tena watu walikuwa waende wakaenda wengi, kwa maana waliwaza hadi kuna royal families watafanya nini? Watahudhuria pale. Umeona? Na kushow ile respect kwenye show, Snoop Dogg akasema kabisa thankful to the Queen. So hiyo ni title ambayo wanao hadi leo since rest in peace Queen. Tangia hadi Queen amekuja kuondoka, hamnaga mtu ambaye Queen alishamuongelea. Umeona? Na kusema kwamba hivi hivi na hivi. Umeona? Lakini mjukuu alisababisha, Malkia alisababisha Snoop Dogg apate promotion na things zake ziende vizuri. Nadhani hata ndo reason na ile kesi ikaja ikafanya nini? Ikafa. So that is the Snoop Dogg story and the Queen. Watch out for more. This is A Town Podcast. Ciao.